Mimi ndiye Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Nikuwaelezeeni kuhusiana na lile tukio la kukamatwa kwa dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, mtakumbuka ya kwamba tarehe 24 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2021, katika eneo la Kilwa, wilaya ya Lindi, ndani ya eneo letu la Bahari ya Hindi, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana kwa karibu sana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Kamandi ya Wanamaji, na kwa kushirikiana pia kwa karibu na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na vyombo vingine vyote vya kiutendaji hasa vinavyofanya kazi ndani ya Bahari ya Hindi, kwa pamoja tulifanikiwa kukamata dawa za kulevya. Dawa hizo za kulevya zina jumla ya kilo 859.36 ambazo zinajumuisha aina mbili za dawa. Aina ya kwanza ni heroin hydrochloride ambayo kiasi chake ni kilo 504.36, na aina ya pili ni crystal methamphetamine ambayo hii ina uzito wa kilo 355. Hili jina hili la methamphetamine ni gumu kidogo, na ninyi inabidi mpate mazoezi kidogo kuweza kulifahamu hili jina, lakini taratibu, kwa kadri ambavyo tunaendelea, nyote wanahabari pamoja na sisi mamlaka tutakuwa tukiongea lugha moja. Ndugu wanahabari, katika tukio hilo la tarehe 24 kama nilivyotajwa hapo awali, tuliweza kuwapata watuhumiwa saba, na watuhumiwa hapa saba wote uraia wao umetambulika kwamba ni raia wa Irani. Majina ya watuhumiwa hao saba ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Jah Mohamed Miran, umri wake ni miaka 42, na huyu ndiye nahodha wa jahazi ambalo lilikutwa na zile dawa za kulevya. Na nyote mtakumbuka ya kwamba hawa watu walikamatwa wakiwa ndani ya jahazi, na hilo jahazi ndio lilikuwa limebeba kiasi chote cha dawa kwa kilo ambazo nimezitaja. Lakini mtuhumiwa wa pili anaitwa Amir Mohamed Kosam, na huyu ana umri wa miaka 35. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Isa Baluch Ahmad, miaka 30. Salim Baluch Fed Muhammad, umri miaka 20. Mwingine anaitwa Ikba Pakili Muhammad, miaka 22. Nawad Nuhad Nur Muhammad, miaka 19. Na wa saba ni Mustafa Nowan Kadribaksh, umri wake ni miaka 20. Na nipende kuwaeleza ya kwamba leo tarehe 30 ya mwezi wa 4 ya mwaka huu 2021, watuhumiwa wote hawa saba wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi mkoa wa Lindi mbele ya hakimu Mheshimiwa Maria Batulaine na kusomewa mashtaka yanayowakabili ya kesi ya dawa za kulevya ikiwa ni kesi namba 2 ya mwaka 2021. Ndugu wanahabari, ukamataji huu wa kiasi kikubwa hicho cha dawa ambacho nimekitaja cha kilo 859.36 ni ukamataji mkubwa ambao hujawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini ambayo ilianzishwa mwezi Februari 2017. Niseme kwamba huu ni mwanzo mzuri kwa sababu mapambano ndio tumeanza. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa Watanzania ni lengo letu sisi mamlaka kuiona kwamba sasa Tanzania inakuwa ni nchi huru isiyokuwa na matumizi ya dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, Vita hii tunayoipiga ya dawa za kulevya ni kutokana kabisa na madhara mbalimbali ambayo tunayafahamu na mengine hamyafahamu yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kwa kutaja machache tu, matumizi ya dawa za kulevya imekuwa ikisababisha magonjwa mbalimbali, na magonjwa hayo ni pamoja na magonjwa ya akili, urahibu, moyo, ini na mapafu. Matumizi hayo pia ya dawa za kulevya huchangia kwa kiasi kikubwa sana katika maambukizi ya VVU, virusi vya homa ya ini na kifua kikuu miongoni mwa watumiaji ambao Watanzania wanaotumia madawa hayo na wenyewe wanakuwa ni waathirika katika hili. Aidha, matumizi ya dawa za kulevya husababisha kukithiri kwa vitendo vya kihalifu katika jamii kama wizi, utapeli, uporaji ambao hufanyika kwa lengo la wale wahusika kutaka kujipatia fedha za kununua dawa hizo ili waendelee kuzitumia. Wafanyabiashara wa dawa za kulevya huendesha magenge ya utekaji, mapigano na mauaji na kuifanya jamii kuishi kwa uoga. Hali kadhalika, wauzaji wa dawa za kulevya wana kawaida ya kujihusisha na biashara nyingine haramu kama biashara ya usafirishaji wa binadamu, ambapo waweka watu rehani, yaani lugha rahisi ambayo tumezoea tumesema kuwaweka watu bondi. Lakini pia tumeona kwamba magenge ya namna hii yanakuwa yanajihusisha na biashara ya silaha za magendo, meno ya tembo na kadhalika. Wafanyabiashara hawa huweza kuvuruga usalama kwa kufadhili vita na ugaidi, na mifano mbalimbali ipo ndani ya Afrika na nje ya Afrika pia. Kwa upande wa kiuchumi, dawa za kulevya huambatana na utakatishaji wa fedha haramu zinazotokana na biashara hiyo, ambapo madhara yake ni pamoja na kuhamisha nguvu ya kifedha kutoka serikalini, masoko na wananchi na kwenda kwa wahalifu ambao ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya.